Johnson.
Kwa nini unanifanyia upumbavu kama huu mimi? Nimekufanyia vitu vingapi mimi? Napiga simu yangu upokei, kumbe upo na mpumbavu unafanya naye ujinga. Eh? Nimefanya vitu vingapi kwa sababu yako wewe? Umetaka iPhone macho matatu nimekununulia. Ukataka vitu vyote nikakununulia. Ukataka sijui nini nikakununulia. Wewe unanifanyia vitu kama hivi kama. Nimefanya vitu vingi sana kwa sababu yako wewe mwanamke. Unanifanyia vitu kama hivi. Nikwambia mimi napiga simu yangu upokee muda wote, kumbe upo na wewe mjinga wako unafanya ujinga.
Johnson, usifanye hivyo. Johnson, nisikilize basi.
Wewe kaa kimya. Usiongee na mimi chochote.
Usifanye hivyo.
Wewe ni kahaba, wewe ni malaya, wewe unajiuza kama wanawake wengine. Ni bora ningejua toka mwanzo. Pesa zangu bora ningezitumia kwa makahaba kuliko kuja kutumia na kahaba kama wewe ambao unaingiza watu kwenye chumba changu, nalipia kodi, natafuta pesa na kulisha, kumbe malaya tu.
Usiongee hivyo.
Sikia. Nataka mrudie mlichokuwa mnakifanya kipindi mimi sipo.
Ah, blaza. Mimi mwanaume mwenzako ni stili blaza. Mwanaume mwenzako mimi tuongea hisi tu tuzungumze.
Kipindi unalala na mke wangu kwenye kitanda changu, kwenye chumba changu, ulikuwa uwezi vipi mpaka mimi unakuja leo unaona
Johnson, nisikilize basi. Inatosha mume wangu. Ni bora kutuua nakwambia. Bora utuue, usiuzalishaji huu. Eh? Uzalishaji mume wangu. Yaani tufanye kati tuangalie hapo.
udhalilishaji?
Ah, hapana.
Kipindi unafanya na mshenzi wako mwenzio huyu, ulikuwa unaona sio udhalilishaji. Mimi si nimetoka kazini nimeenda kutafutia wewe, hapo unafanya sema udhalilishaji, udhalilishaji wa nini sasa?
Kama unataka kutusikiza basi bora uniue.
Unataka kufa, si ndio?
Heri hayo. Kwa sababu Mungu anakuelekeza unataka kunielewa.
Ujinga uliofanya, alafu unakuja unaniambia wewe mwanamke ni mpumbavu sana.